Mahali ambapo niliishia ni mahali pale ambapo kwamba baada ya kupata fahamu nikawa nimetambua kwamba kumbe sijafa. Kwa hiyo nikaanza kuhofu sasa kwa habari ile roho ambayo ilikuwa imenivaa ya kujiua, nadhani iliondoka. Ikabaki sasa roho ya hofu kwamba sasa hizi chupa itakuweje. Nikaanza sasa kuogopa sasa kwamba hizi chupa zitanikata. Kwa hiyo nikaanza kuogopa tena kufa. Unaweza ukajua kwamba kila mtu, si kila mtu anayekufa anaweza kuwa amekufa tu kwa kupenda. Mara nyingine roho za mauti, Biblia inasema uzima, Biblia inasema hivi, uzima na mauti uko katika uwezo wa ulimi. Unaweza kuta mtu amejiua kumbe hakupenda kujiua. Mimi nilisukumwa kujiua sana kwa sababu nimepoteza fedha, fedha imepotea ya watu. Sikujua kwamba fedha kumbe huwa inatafutwa, lakini ile roho ya kuogopa tu. Sasa imefika wakati inatakiwa nawaza kwa habari ya chupa ambazo ziko tumboni itakuweje. Kwa hiyo nikaenda nikarudi Lilongwe mjini. Nilivyofika Lilongwe mjini nikawaambia baadhi ya Watanzania ambao walikuwa kule. Nikawaambia jamani, mimi kweli nimeibiwa kama mlivyosikia, lakini mimi nimemeza chupa. Nilikuwa nataka nikujiua, lakini sasa imeshindikana kufa. Wakanilaumu, wakasema hapana, kwa nini umechukua maamuzi magumu? Kwa kitu walichofanya, wakaagiza mkate mgumu. Huo mkate kumeza, wewe toka asubuhi ile saa 4 mpaka usiku ile kwenye muda wa saa 2 sijala chakula chochote. Manake zile chupa zilikuwa zinakata. Na kweli nilianza kujisikia maumivu. Ila Mungu nasema kwamba kama wewe hapo unayenisikiliza, sio mpango wa Mungu kufa, wewe huwezi kufa kabisa. Unajua Mungu akikupenda, Mungu amekupenda kweli. Nataka nikwambie, hata kama, nakwambia hivi, hata kama umelala kitandani, wewe umepooza, au wewe kuna jambo baya limekupata, hata kama sio mpango wa Mungu kufa, hawezi kufa. Basi wakasema sasa itabidi upande gari urudi Tanzania. Sasa nikapanda gari, kweli wakanikatia tiketi, nikapanda gari usiku huo huo na mkate ule ule. Nikaanza kupanda gari asubuhi, tumefika Mzuzu. Nikajisikia kwenda haja, lakini nikaa naogopa kwamba iendapo ikiwa nitaenda haja hizi chupa sisi zitanikata. Kwa hiyo nikaenda haja, lakini kwa sababu sikuwa nimekula chakula, nilikula tu mkate kidogo na hata hamu ya kula nilikuwa sina. Kwa hiyo hiyo haja haikutoka sana. Lakini kuchungulia chupa wala hazipo. Lakini basi nikaendelea hivyo, siku ya kwanza, ya pili nikafika Tanzania, nikawa tunaogopa hata na jinsi ya kufika nyumbani kwa sababu aliye pesa zake kwa imepotea alikuwa ni ndugu yangu. Kwa hiyo nikaa naogopa, lakini nilikuwa siwezi kucheka. Kama nikicheka naishia maana siwezi kucheka, nikicheka tumbo linauma na wala sikwenda hospitali. Basi nikaendelea hivyo, baadaye yani nikasahau Mungu alivyo ajabu, na nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa mwaka 96, ilikuwa 90 na ndo tunamaliza 96 mwezi wa ndo 95, 96 ndo tunaingia sasa. Ilikuwa kwenye mwezi wa kwanza, ndo wa pili, wa tatu. Kwa hiyo nilikaa kama miezi 10 ndio nikawa nimemwamini Mungu. Siku nilipomwamini Mungu tu nikasikia hali ya kulia sana, kwa sababu nilifanya mabaya, nilimkosea Mungu kwa kutaka kujiua. Kwa hiyo nikawa nimetubu ile dhambi. Basi maisha yakaendelea, baadaye nikawa nimeanza kumwabudu Mungu na kuendelea na maisha mengine. Basi lakini majaribu hayakuishia hapo. Majaribu mbalimbali ya kimaisha yaliendelea.
Sasa jaribu lingine ambalo nililipata ambalo nataka nikutie moyo ni jaribu la kupooza. Jaribu ambalo lilinipata kwa siku moja nimetoka Kariakoo, nimeenda Kariakoo kwa shughuli zangu, nimetoka tu nyumbani asubuhi. Mimi nilikuwa na supplier Biblia pale Kariakoo. Kafika tu sehemu kwa sababu kwa siku ya Jumamosi, watu wakaja bado hawajafungua maduka. Nikawa nasubiri pale watu wafungue maduka nichukue Biblia zangu kwa sababu kuna sehemu nilikuwa naweka hizo Biblia. Ghafla nikaanza kujisikia vibaya. Ghafla nikaanza kujisikia vibaya. Baadaye nikaanza kuongea tu kama mimi peke yangu, naongea peke yangu. Bahati nzuri nilikuwa nimempigia mwanangu aje achukue, kuna kitu nilikuwa nimemnunulia. Akawa amekuja, za baba nini? Nikawa tu nashindwa hata namna ya kusema. Nilikuwa nimevaa eboebo hivi sandals za kuchomeka. Kwa hiyo akaniweka begani tukaanza kujikokota. Kwa hiyo nikawa natembea, unaacha kule viatu hata hujui umeviacha. Kwa hiyo nikawa nimepata, sikujua kama ndio kupooza huko. Hiyo sikujua kama ndio kupooza. Nimefika hospitali, mara kwa nimefika tu nyumbani, mke wangu ameniona, nini kimekupata? Hata nikawa sijui wala siwezi kuongea tena. Peleka kwenye dispensary pale, wakanitundikia drip, nikawa nimepinda mdomo, nimepinda mkono, kila kitu, wakanivalisha pampasi. Kwa hiyo nikawa sasa siwezi kuongea. Basi wakasema basi umpelekeni tu nyumbani, labda mtakuwa mnamchuachua. Sasa sikuelewa, ila kusikia nasikia, ila namna ya kuweza labda kuongea kufanyeje. Kwa hiyo nikawa nashindwa namna ya kuongea. Baadaye nadhani tulilala siku hiyo nakumbuka. Kuna mtu mmoja msamaria mwema akawa ametoa fedha, akamwambia mke wangu mpeleke hospitali ili aweze kwenda kutibiwa. Nikapelekwa kule hospitali kweli kwenda kutibiwa. Nataka niseme na wewe tena kwamba majaribu Mungu huwa anatoa, anafanya mlango wa kutokea. Kuna majaribu mengine unaweza kusema hivi mimi ni kujaribiwa kila siku. Kila siku tu ni mimi, kila siku tu ni mimi. Kuna watu tumejaribiwa. Mimi hapo naye niona tulipata jaribu la mwanangu kupoteza jicho. Anapigwa na mtoto wa jirani, jicho linapasuka. Ilikuwa ni jaribu na hatukulipa kisasi. Ilikuwa ni jaribu. Kuna wakati sisi tumelala na njaa, unakoroga uji, mengine hauna kitu. Kuna wakati tulikosa mavazi kabisa, unakosa mavazi. Hayo ni majaribu. Na Mungu alikuwa anatuandaa kwa ajili ya watu wengine. Kwa kule Amana nilienda, ilikuwa saa 4 asubuhi nipeleka mpaka saa 6 pressure ishuke. Bado nimepooza. Wakanihamishia Mloganzila. Madaktari kwa kweli nawashukuru, walinisaidia. Mungu aliwatumia wale madaktari kunisaidia sana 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 sana, kwamba kuna watu ambao Mungu anaweza kawaandaa kwa ajili ya maisha yako wewe, kwa ajili ya kuokoa maisha yako kwa ajili ya watu wengine. Siku ya nne ndipo napata fahamu vizuri pale Mloganzila, nikiwa bado nimepinda mdomo na nikiwa bado sijitambui, nilikuwa sasa siwezi kuongea vizuri, sasa naongea kwa kigugumizi kwa sababu ya ugonjwa wa kupooza au stroke. Hilo ndio lilikuwa jaribu kubwa sana la maisha yangu, kwamba nilikuwa ninatembea vizuri, leo sasa siwezi kutembea vizuri tena. Ni jambo ambalo pia liliumiza familia yangu sana. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Mungu anaweza sana. Mungu anaweza sana. Sana Mungu anaweza.